Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mechi iliyokutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu ya bila kufungana katika uwanja wa Lake Tanganyika, ni mechi ambayo imezua gumzo baada ya matukio mbalimbali na kuzua sintofahamu kutokana na maamuzi ambayo yamefanyika. Moja kati ya matukio hayo ni goli la Ruvu Shooting ambalo lilifungwa na mchezaji wa Ruvu, lakini referee aliamua kwamba mchezaji huyo alikuwa katika eneo la offside, kitu ambacho baada ya kurudia video ile kwa mara mara kadhaa, wachambuzi wote wa soka na wadau wa soka kwa ujumla wamejithibitishia kwamba referee alifanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwani mchezaji wa Ruvu Shooting hakuwa ameotea. Na tukio lingine ni Dickson Job alikanyagwa katika mkono na mchezaji wa Ruvu Shooting, kitu ambacho ilistahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi pia hakutoa maamuzi sahihi, kwani alikuwa karibu na eneo hilo na aliona, lakini maamuzi yake yalizua sintofahamu, kwani mchezaji wa Ruvu Shooting alimwadaa baada ya kuibuka na ugomvi na Khalid Aucho, hivyo kujifanya kama ameumia sana, lakini lengo ilikuwa ni kukwepa kile ambacho alikifanya kwa Dickson Job. Hivyo ni maamuzi ambayo yamezua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti juu ya hicho ambacho kinaendelea. Na hapa shirikisho la soka nchini TFF wao wamekuja na maamuzi ambayo yanalenga kusaidia mustakabali mzima wa soka letu kwa ujumla. Na tunafahamu matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kadhaa hapo nyuma, na tumeshuhudia pia waamuzi mbalimbali wakiwa wanasimamishwa katika kuchezesha michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Tulishuhudia mechi ya Geita Gold na Simba, vile vile Namungo na Yanga na mechi nyingi tu mbalimbali, na tulishuhudia waamuzi wakichukuliwa hatua, hata ile ya Yanga na Polisi Tanzania tulishuhudia pia refa akichukuliwa maamuzi ya kinidhamu ikiwemo kusimamishwa kuchezesha raundi tatu za ligi kuu Tanzania bara. Lakini hili pia wadau wanatamani TFF ichukue maamuzi mazito na ili kuwa mfano kwa waamuzi wengine na wadau wa soka waridhike na maamuzi hayo, kwani ni vitu ambavyo vinaifanya ligi yetu iwe ligi bora, lakini kwa ndani bado kuna madudu ambayo yanafanyika. Na tumeona kocha wa Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa amelalamika akisema kwamba wamepata suluhu, lakini kimsingi haelewi ni kwa nini goli lao lilikataliwa na mwamuzi, kitu ambacho yeye anaona kabisa kwamba ilikuwa ni goli halali, lakini refari amesema sio goli halali, huku tukimshuhudia msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire yeye akisema ya kwamba yeye anaamini kwamba lengo lao limetimia la kuifunga Yanga. Kwa yeye anaona kwamba wao kama timu, kama wachezaji wametimiza lengo la kuifunga Yanga, lakini waamuzi wameamua game iwe suluhu. Kwa hiyo ni mchezo ambao umeleta sintofahamu kwa wadau wengi wa soka na kila mmoja anazungumza ya kwake. Wewe kama mdau wa soka tuambie unaonaje juu ya maamuzi haya ya marefari? Je, lile goli ambalo lilifungwa na mchezaji wa Ruvu Shooting na line 1 kusema kwamba ni offside, je, ilikuwa ni offside sahihi au sio sahihi? Tuambie hapo kwenye comment section tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako, tutakujuza kila kitu kinachoendelea, na tunafahamu kwamba TFF ina kamati yake ya masaa 72, hivyo watakuja na maamuzi magumu kwa ajili ya mustakabali mzima wa soka letu la Tanzania. Cha kufanya kaa karibu na Malecom, usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunavyoziweka. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Na tunafahamu kwamba TFF ina kamati yake ya masaa 72, hivyo watakuja na maamuzi magumu kwa ajili ya mustakabali mzima wa soka letu la Tanzania. Cha kufanya kaa karibu na Malecom, usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunavyoziweka. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Bye bye.